Cocktail. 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 Cocktail.
Yes, ni aje e bwana, tuko na mwanetu wa kuitoka Prince Dully Sykes ambaye yeye alikuja kitofauti sana kwenye game ya mziki wa kizazi kipya. Wakati miaka 90 wanamziki wengi wakiwa wanafoka foka au wakifanya mziki wa hip hop ama rap, yeye akasema msintanie, kwa nini wote tuchane? So yeye akaonyesha utofauti zaidi wa kuimba kwenye biti za hip hop na yeye kujizorea umaarufu mkubwa sana wa kuwa mwanamziki wa kwanza ama mwanzilishi wa mziki wa Bongo Flava, kwa maana ya mziki wa kuimba imba na vitu kama hivyo hapa. Lakini jina la neno Bongo Flava lilianzishwa na aliyewahi kuwa DJ wa kuitwa DJ Steve B, ambaye pia alikuwa kama anamsimamia Prince Dully Sykes na wasanii wengine kwa wakati huo, akiwemo pia Ray C na wengineo. Lakini kwa sasa Mr. Misifa ameweza kumuita Dully Sykes na vitu kama hivyo hapo. Zamani bana alijizolea umaarufu mkubwa sana wa kuwa anajishaua sana kwenye video. Ukimuuliza kwa sasa kwa nini hajishaui kama zamani, anadai kwamba amekuwa ana watoto ambao pia wamekuwa, so hataki kuendelea na tabia hiyo kwa sababu atakuwa anawakosea watoto wake. Dully Sykes ameweza kumaintain kwa zaidi ya miongo miwili kwenye game la muziki wa kizazi kipya, na ukimweka kwenye kila generation ambayo inakuja kusumbua kwenye game bado anaendelea kubato nayo ile kinoma noma. Tukianzia kwenye generation ya kipindi hicho ya wasanii wa kongwe, lakini vile vile pia kuna kizazi cha kuanzia miaka 2010, 2012 cha kina Diamond Platnumz, nacho ameweza kwenda nacho sawa, lakini sasa hivi pia kuna kizazi kile cha tatu cha kina Dayo, akina Whozu, akina Jay Melody pia nako ameweza kufanya vizuri. Imani kubwa kwake ni ipi ambayo amekuwa akiiamini na kuizingatia zaidi ili kuendana na ushindani uliopo kwenye game?
Ni kweli nimeweza kumaintain, kusustain. Unajua katika kazi unapopenda kazi yako na kazi itakupenda, lakini unapopenda kazi yako na ukaifanya kwa uweledi, basi lazima uone matunda. Mimi napenda kazi yangu na niko full package. Yani navaa kimziki, naongea kimziki, natembea kimziki, naishi kimziki, kila kitu mziki. Siwezi kudrop kwa sababu naheshimu kitu nachokifanya. Watu wengi wanaweza kufanya mziki lakini maisha yao mengine hayaendi kimziki, uvaji wao si wa kimziki, kuongea kwao, kukaa, hawana ushirikiano vizuri na watu wanaofanya wao wawe kwenye tasnia kila siku, wawe kwenye karia yao, na ndio maana unaona wana drop, wanaona wanaweza wenyewe kwa wenyewe wakadestroy career zao, kwa sababu hawawezi kuwa karibu na watu ambao wanafanya career yao kuendelea. Yes, ni hivyo.
Kuwa kwenye game kwa zaidi ya miaka 25 si jambo rahisi, ambapo kila mwaka pia lazima uachie ngoma. Kipaumbele cha wasanii wengi kwa sasa hivi imekuwa ni album pamoja na EP. Ushawahi kusikika mwanetu Prince Dully Sykes ukidai kwamba huna imani na mwenendo wa mauzo kama pesa inaweza ikarudi kwenye uuzaji wa album. Vipi kwa sasa hivi ushafikiri kubadilisha uamuzi wako na pengine tutarajie kuona album siku za usoni?
Ni kweli sasa hivi niko chini ya watu, alafu watu makini. Kwa hiyo na imani kabisa wao watanipeleka kwenye EP na kwenye album. Pengine baada ya miezi kwenda, inshallah mbele nitatoa EP ama nitatoa album. Yes.
Yes, I got you Buddha. So kila laheri pia kwenye mishe zako za hapa na pale na nini. Shukrani sana kwa time yako pia ya kuweza kushiriki kwenye The Splash ya Ebony FM. Na mimi naitwa Chris Bee wa Ebony FM. Yo.
The Splash 2024. The Splash 2024. The